Kwa kushirikiana na kwa amani. Sasa kila wakati yule mzee anatoka anaenda kazini, akija anarudi pale nyumbani kwa suruali yake huwa anaweka kama 200, 300, 100, hata saa zingine 50. Lakini yule mama anapofua, siku nyingine anapoona ile pesa hamwambii bwanake, anachukua tu anazima kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Iliendelea tu vile kwa miaka kama 2. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya mwaka wa pili yule bwana akasema, kama huyu mke wangu anaona hii pesa na hasemi, wacha siku moja niweke kijembe mbili katika kila mfuko, niangalie kama atasemaje hizi kijembe mbili. Bwana Yesu asifiwe. Hakuziweka na makaratasi, alitoa tu kile kijembe akakiweka hivyo hivyo. Sasa desturi ya yule mama akaingiza kwa mfuko, ikamkata ile kijembe, akaweka kwa mfuko wa pili, ikamkata ile kijembe. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na alama. Haleluya. Mzee aliporudi jioni, akawa bibi amekasirika kwa sababu ya kile kijembe kimemkaa. Bwana Yesu asifiwe. Akampigia kelele, akampigia kelele, lakini Bwana akasema, mimi nimekuvumilia siku nyingi, sisemi ukinichukua 50, 100, 200 au sisemi. Leo kijembe imekukata, mbona unanikasirikia mimi bwanako? Bwana Yesu asifiwe. Tahadhari, kuwa mwaminifu, isije ukakatwa na wewe ukatupwa jehanamu na ukalia na kusaga meno.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Uaminifu ni kitu muhimu sana sana. Basi ni kipindi chingine tunaenda kumtolea Bwana wetu Yesu Kristo. Tusimame tu tunapoenda kumtolea Yesu nani sadaka. Ungararani ba. Hata nimeongea Kiswahili naona hamuelewi.